Leo tumefika hapa tunaona hali iliyokuwa mwaka 2020 na leo mwaka 2022 ni tofauti kabisa. Tumeona, tumetembelea katika mazao mbalimbali, wanazalisha hapa mbegu za mazao ya mahindi, lakini pia wanafanya majaribio ya ngano. Hapa kama tunavyoona hapa ni eneo ambao wanafanya majaribio ya mbegu aina ya Kariegi, lakini pia kuna mazao ya soya. Na haya mazao utaona ni moja ya mazao ambayo serikali imeendelea kuyasisitiza na Wizara ya Kilimo, kwa sababu kwanza yana umuhimu kwa ajili ya usalama wa chakula, lakini pia masoko yake yapo ndani na nje ya nchi, ikiwemo zao la soya, lakini na ngano ambao tumezamia kwamba tujitosheleze. Na kitu ambacho tunaona hapa kwamba kilimo siku zote utaona hata viongozi wetu, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, tumekuwa tukisema kwamba kilimo ni utaalamu, kilimo ni sayansi. Sasa katika eneo hili kwa mfano yamefanyika majaribio ya mbegu za ngano na tumeona kabisa namna ambavyo imestawi. Na utaona kwamba ngano kwa mazoea utajua tu watu wanajua zaidi kanda ya kaskazini, unaongea mikoa ya Manyara, Arusha, Kilimanjaro, lakini pia maeneo ya nyanda za juu kusini, mikoa ya Njombe, Mbeya, Iringa, ndio utaona kwa sehemu kubwa. Lakini utaona kwamba kwa hali ya hewa pia ya Kagera na kwa majaribio haya ambayo yameonyesha ufanisi, tayari kabisa tunaona kwamba katika nchi yetu tunaweza tukatawanya uzalishaji wa zao la ngano na tukatosheza mahitaji yetu na kuepukana na changamoto ambazo tunazo saizi za kutegemea kuagiza nje ya nchi, ambako sasa utaona hata kwa kipindi hiki ambapo nchi ambazo tulikuwa tunazitegemea zaidi kama Urusi na sehemu pia za Ukraine, kwa changamoto ya vita ambayo imetokea, maana yake unakuta kwamba tunakuwa tunapata shida ya kupata. Hasa kwa dhamira hii tulionayo ya kuongeza uzalishaji kwenye zao la ngano. Sasa kampuni kama hii ya Global Agency tumekuja kama Wizara ya Kilimo, kwanza tukishirikiana na taasisi, kuna mtendaji mkuu wa wakala wa mbegu ASA ambaye ni wazalishaji wa mbegu, lakini kuna wenzetu wa taasisi ya utafiti wa kilimo TARI, lakini wapo wadhibiti wa ubora wa mbegu TOSCI. Tumekuja hiyo kama timu kwa maana tuone ni nini kama wataalamu ambacho tunaweza tukashauri. Na sisi lengo letu kama serikali ni kwamba hawa ni wawekezaji, wameonyesha njia, wamewekeza. Sasa changamoto ambazo zipo maana yake kwamba ni kuhakikisha kwamba eneo hili kwa mfano ekari 21,000 kwa taifa ambayo tumezipata wameshatumia karibia 6% tu. Kwa hiyo unaona kwamba bado kuna 94% ya eneo ambayo tunahitaji tulitumie. Na sisi katika malengo yetu ya serikali na Wizara ya Kilimo kwa ujumla, katika vipaumbele ambavyo tunavyo, mojawapo ni kujitosheza kwa mbegu. Sasa eneo hili ni moja ya eneo ambalo tunaona linafaa kwa uzalishaji wa mbegu za mazao mbalimbali. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunashirikiana na wawekezaji hawa kuhakikisha kwamba mbegu ambazo zinahitajika za mazao mbalimbali kama haya mahindi, ngano pamoja na soya, lakini na mazao mengine ziweze kuzalishwa kwenye ukanda huu.
Sasa kuja kwetu hapa tumekuja kuona kwamba hili zoezi linalotumika katika uzalishaji wa mbegu hapa ni uzalishaji kwa kupitia umwagiliaji wa center pivot. Tumeona kazi inayofanyika na pia tumejifunza namna ya kusimamia mitambo hii, namna inavyofanya kazi na ni namna gani inaweza ikaongeza uzalishaji na kwa kuzalisha ndani ya zaidi ya msimu mmoja mpaka miwili. Kwa hiyo ukiangalia katika uzalishaji wa mazao ya mbegu zilizoko hapa, basi utaona moja kwa moja kwamba tayari tuna wigo mpana wa kuweza kufanya kazi na hao watu, hasa katika kilimo cha mazao ya kimkakati, kwa mfano ngano. Tuna upungufu mkubwa sana wa mbegu za ngano, na hapa tumeona kumbe eneo hili na wao wamefanyia majaribio, kumbe linaweza kuzalisha mbegu za ngano. Na uzuri zaidi tumekuta mbegu ambayo iliyotumika hapa ni mbegu ambayo tulikuwa tunaitafuta, ambayo ina sifa kwa ajili ya sifa zake ambazo wanahitaji watu wa viwanda zaidi. Inaitwa Kariege. Kwa hiyo kama Kariege imeweza kufanya vizuri hapa, basi ina maana kwamba uzalishaji wa ngano pia hapa unawezekana kwa variety nyingine. Lakini kubwa zaidi tumeweza pia na sisi kuona mbegu zetu ambazo zimetoka, tumezitoa sisi wakala, wakazinunua makampuni kuja kuzizalisha hapa kwa mkataba, zinafanyaje kazi. Tumefarijika pia kuona T500 na 105 ambayo inaitwa ni TARI, imezalishwa kutoka TARI Tumbi, inaitwa T105, inafanya vizuri sana katika maeneo haya. Kwa maana hiyo tumefarijika kwa sababu uzalishaji wa mbegu katika shamba hili inaweza ikawa ni mkombozi mkubwa sana kwa kanda hii ya maeneo ya Bukoba, kwa sababu kimsingi sisi wakala wa mbegu tulikuwa tunatafuta sana eneo la kuzalishia mbegu kwa kanda ya kaskazini mwa nchi, especially maeneo ya Bukoba na Geita.
ambapo tungeweza kupata mashamba makubwa. Sasa uwepo wa shamba hili kwetu sisi tumefarijika kwa sababu ni tuna uwezo wa kufanya nao kazi pia, kwa sababu moja ya roles za wakala ni kupromote private sector katika uzalishaji wa mbegu. Kwa hiyo tunaamini kabisa kuja kwetu hapa Bukoba na kukutana na hii kampuni ambayo inatumia mashamba haya katika uzalishaji wa mbegu, basi na sisi ni milestone katika kujipanga vizuri kwenye uzalishaji wa mbegu. Kwa hiyo kimsingi ni safari ambayo imetuletea mafanikio makubwa sana.
Wamekidhi vigezo vyote vya ubora wa mbegu kuzalisha hapa mashambani, kwa sababu hizi mbegu za mahindi walizonazo hapa tumekagua mara mbili sasa. Tumeona vigezo vyote vya ubora wa mbegu vimezingatiwa. Mbegu ziko zina afya bora, umbali wa utengano uko sawasawa, wamedhibiti magonjwa kwa kiasi kikubwa kama ambavyo tumeona, tumetembea, tumeona mashamba yao. Kwa hiyo taratibu zote za uzalishaji wa mbegu bora hapa zimezingatiwa na tunategemea kupata mbegu bora kabisa kwa ajili ya wananchi wetu huko vijijini. Kwa hiyo wito wangu mimi kwa hawa wadau ni kuendelea kukuza maeneo, kwa sababu bado potentially, kwa maana fursa bado wanayo kubwa sana, kwa sababu eneo walilonalo hapa ni takriban ekari 21,000, ambapo eneo walilolitumia ni 6% tu pekee. Kwa hiyo bado wanaweza wakazalisha zaidi, alafu taifa hili likapata mbegu bora nyingi za kutosheleza kwa wakulima wetu kwenye maeneo mengine huko ambako mbegu inahitajika.
Tutahakikisha hili shamba linapata mbegu nzuri ya ngano, pamoja na hii iliyopo, lakini tutaongezea mbegu nyingine katika, alafu tujaribishe hapa mbegu nyingi, tunazo mbegu zaidi ya 10. Tunajaribisha zote na itakuwa ya kwanza kukinzana na magonjwa na kuzaa kwa wingi na kuwa na ile property moja ya gluten, ndio tutaichukua, tutawapa wawekezaji wa Global Agency, wanafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba tushirikiane na sisi TARI pamoja na wenzangu wa ASA na TOSCI katika kuhakikisha hili shamba linapata mbegu nzuri na wanajikita katika uzalishaji, na serikali nao sasa wawekeze nguvu zao pale mpaka serikali na tunajisifu, tunawasifu kwa vile wameshaweka juhudi yao hapa kwanza kupatikana kwa shamba, wameshaweka juhudi yao kubwa sana, lakini sasa wamalizie basi katika kuhakikisha hili shamba linapata umeme katika uzalishaji.
Kuangalia sababu hali ya magonjwa ya migomba imekufa sana. Kwa hiyo tunajaribu kutafuta zao lingine mbadala la kusaidia huu mkoa kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo mawazo yetu tunajaribu kuweka mazao ambayo kidogo yana market kubwa ikiwemo hii ngano. Ukiangalia kama dunia sasa, Ukraine ndio ilikuwa inasambaza ngano sana, sasa kuna vita. Kwa hiyo sisi tukiweza kufanikiwa hii kuizalisha, basi tutaweza kuisaidia mkoa mzima kuweza kupata uchumi mzuri zaidi ya kutegemea kahawa na vitu vingine. Katika kwa serikali yetu inatujali kupitia Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuja kututembelea na kuona jinsi gani watusaidie tuweze kuexpand hiki kitu kiende vizuri. Hii kwa kweli naipongeza sana serikali. Na inachoendelea kuiomba serikali iweke nguvu kwa pamoja tuweze kumaliza hizi eka 21,000 ziwe za ngano, tuondoe shortage.
Kuja huku.
Kuja kwao nadhani ni kwa sababu wamesikia tumelima kitu ambacho kwa tofauti kimkoa. Sasa wamekuja wenyewe kuona kama kweli hiki kitu kiko sawa, na nashukuru Mungu wamesema kiko sawa. Kwa hiyo tunategemea serikali itatunga mkono tufanye jambo lililo bora zaidi.